Na hapo hapo kwenye kocha Pablo ni kocha wa namna gani akiwa na kikosi mazoezini? Maana yake tunakumbuka walikuwepo makocha watatu, walikuwepo Itimana, yeye ameyeyuka, yupo KMC hivi sasa, amebaki na Matola. Vipi hali ya benchi la ufundi? Lakini swali la msingi ndio hilo la kwanza. Pablo ni kocha wa namna gani, namna ambavyo ana manage kikosi chake akiwa mazoezini, achana akiwa uwanjani, tunafahamu anamizuka kwelikweli mpaka viti anapiga. Ndio.
Akiwa mazoezini ni mtulivu, anazungumza na vijana wake. Ni very cool kocha, ni kocha cool, yani ni mtu social sana, ni hivyo niseme.
Ndio.
Swali kubwa ni namna gani anavyo manage akiwa kwenye mechi. Anaonekana kama kupagawa hivi. Kitu kimoja ambacho niseme kwamba Pablo Franco Martin ndio mara yake ya kwanza anafundisha soka Afrika. Kabla ya kuingia kwenye mechi, Pablo tayari anakuwa ashavurugwa kwa sababu kuna vitu vingi vinakuwa haviko sawa. Unaenda kwenye mechi unakuta geti limefungwa. Sijui umeelewa eh? Hawataki kufungua.
Bado zile fitna za mpira wa Kiafrika hazijamuingia kichwani.
Za Kiafrika exactly. Geti limefungwa, wenyeji hawataki kufungua geti, wamekoma kitu kama hicho. Sijui umeelewa eh? Vululu vululu umeshuka pale, mashabiki wanataka. Yaani kwa hiyo mpaka hapo tu tayari inakuwa imesha mvuruga.
Kisaikolojia yuko sawa. Ndio.
Yuko sawa. Huwezi kukuta situation kama hiyo kwa Mkwasa kwa sababu tayari ameshaelewa hii ni Afrika, hii ni Tanzania.
Yeah.
Sijui umeelewa eh? Huwezi kukuta situation kama hiyo kwa Salum Mayanga kwa sababu anaelewa. Lakini kwa yule kila kitu anakiona kipya. Sijui umeelewa eh? Nitakupa mfano mmoja. Tumeenda Mbeya, tunatakiwa tucheze a day before ya match, inabidi tufanye mazoezi Sokoine the same time ambayo mechi tutacheza mechi, kwa maana tufanye mazoezi saa 10,
Yes. Saa 10. Kwa sababu ngoma inapigwa kesho saa 10.
saa 10. Lakini siku hiyo ya ambayo sisi Simba nakiwa tukabidhiwa uwanja tufanye mazoezi, kuna mechi nyingine ya ligi daraja la kwanza inachezwa Championship, Ken Gold sikumbuki na nani.
Inachezwa pale.
Kwa hiyo tunaambia mwalimu
Kitu kipya kabisa kwa Pablo.
anashangaa, yani anashangaa elewi yani. Tunaambia mwalimu ndo sasa ndo tutafanyaje, ndo mpira wetu.
Ndio mpira wetu.
Tuseme tusimamie kanuni. Hawa Ken Gold wakacheze wapi na ndo uwanja wao wa nyumbani? Kwa hiyo tunafanyaje? Tukaambia tutafute uwanja mwingine tukafanye mazoezi. Hataki kuelewa. Anataka afanye mazoezi pale pale kwa mujibu wa kanuni ambavyo zilivyo. Kwa hiyo unajaribu kumshawishi, kumwelewesha bwana. Tukatafuta uwanja mwingine akakataa, akasema lazima afanye pale pale. Kwa hiyo tukafanya mazoezi saa 12 jioni. Kwa hiyo kuanzia hapo tunamuona tayari mwalimu ashavurugwa, yani kaona inawezekana vipi siku Manchester ana mechi Old Trafford na Liverpool, alafu siku hiyo kuna mechi ya Championship sijui na nani anacheza huko, haiwezekani. Kwa hiyo bado ule Uafrika haujamuingia, na ndio maana hata kwenye bench na kusa nyingine haelewi elewi, anatoa maelekezo sabu zifanyike hivi, fourth official na yani, kwa hiyo anavurugwa yani, kwa hiyo atazoea.